Tunakushukuru Baba kwa neema ya ndoa. Umeunganisha Irene na Jackson milele. Katika hekima yako wamefika hapa leo. Upendo wao uwe ushuhuda wa kweli. Haleluya, tunalitukuza jina lako. Umeifanya hii siku kuwa nzuri sana, katika furaha na machozi ya shukrani. We give you glory for this holy union.
Wapi vigelegele? Bado, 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 bado. Twende.
Angalieni, mwapeni watoto kamera, kwenda pasi.
Naye
Huku mbele wenye wanataka kuchukua pale. Huku mbele.
Naye wantazama
Huko nafasi mbele huko. Kule mbele chukua pale.
Angalia, angalia kitu.
Are you ready tonight for the celebration of love? Irene na Jackson, this is a blessing from Jehovah. Hallelujah, tusherehekee leo. Mungu ametenda mambo makubwa. Irene na Jackson wamebarikiwa. Everybody dance for the King of Glory. Oh, hey, tunainua Yesu juu. For the love so true. Mikono juu, tuimbe pamoja. This wedding is covered by Jehovah. This wedding is covered.
Twende, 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 twende. Ati.
Karibu sana bwana harusi. Jamani, inapendeza kwa kweli. Ati nini? Tele. Haya, cheza kidogo basi pale. Twende chini kidogo. Ananifaa. Ati dereva tafadhali. Haya, parking tafadhali, tusizibe huku, tunataka kuona. Dereva atoe hiyo gari, turejeshe huku nyuma tafadhali. Asante sana dereva. Karibu sana bwana harusi. What a wedding I tell you, harusi ya kipekee. Twende. Ati nini? Haya, tunacheza bwana harusi sasa. Twende. Wapi shangwe na vigelegele?
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati, sina budi ila nimusifu. Ona vile amefanya Mungu, ona vile amefanya Mungu, ni yeye, ni yeye amefanya Mungu, ni yeye, amefanya Mungu.
Ipigwa kabisa pale, anakaa karibu na baba bishop wetu, alafu msimamizi wake pia naye basi anakaa kakokabako pale. Asante, ni harusi si harusi? Asante. Basi kwa wakati huu naomba tukaweze kupata entertainment kidogo ili kwamba tukaweze kukaribisha uwepo wa bibi harusi.
Nina jambo ninatamani niseme, jamani, nina jambo ninatamani niseme. Umenifunika na neema yako, tena umenifadhili mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba umenibariki. Umenihurumia mimi, umenikumbuka mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba umenibariki.
Waambie wapite wote waende kanisani. Wangepita wote wakaenda kanisani huko. Wangepita wote wakaenda kanisani. Wangepita wote wakaenda kanisani.
Sasa shida kwa ambao wapita hataenda.
Mikono juu. Wapi shangwe jamani na vigelegele bibi harusi? Karibu sana bibi harusi. Maid, tupate nyuma ya maid ili kwamba tuweze kumleta bibi harusi.
Walete hiyo audio kabisa mapema mapema huko. Audio yao.
Mwenye nyimbo tafadhali. Twende kwa wakati. Watoto twendeni kwa tent, please. Watoto wote twende kwa tent. DJ ile ya haraka haraka tukaweze kumleta bibi harusi wa siku ya leo. Jamani, shangwe na vigelegele.
Tusherehekee leo. Mungu ametenda mambo makubwa, Irene na Jackson. This is a blessing from Jehovah. Hallelujah. Tusherehekee leo. Mungu ametenda mambo makubwa. Irene na Jackson. This is a blessing from Jehovah. Tusherehekee leo. Mungu ametenda mambo makubwa.
Shangwe na vigelegele kabisa. Shangwe na vigelegele jamani.
Amefanya mwenzenu niwe jinsi nilivyo, amefanya shida nifike hapa nilipo. Umenishangaza Baba, umenishangaza Yesu.
Halo. Wapi shangwe na vigelegele? Namshangaa huyu Yesu. Haya, tusimameni.
Haya, tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina lipitao majina yote, jina la Yesu Kristo, uhimidiwe, upewe sifa, maana hakuna kama wewe. Asante kwa wakati mwema ambao umetupatia kuwa katika madhabahu haya ambao kwa mara ya kwanza yanafanyiwa harusi. Baba, tukuka na milango ikafunguke kuanzia leo, na mambo makubwa yakatendeke katika madhabahu haya kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa neema ya kutosha ambao umetupatia kufika hapa. Tumeona mkono wako, tunasema wewe ni Ebeneza. Uhimidiwe na utukuzwe. Take over the service, maana hii ni ibada yako. Tumie kama chombo wakati huu, nami nashuka nikubali kutumika hadi mwisho, na utukufu kurudie wewe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Mtu asema amina. Majina yangu naitwa Askofu Musau. Ambia mwenzako na usisahau. Mwambie naitwa Askofu Musau na usisahau. Hiyo tu. Amen. Mtanipatia masikio yenu niweze kuleta neno la Mungu kwa dakika chache, alafu niwafunganishe maharusi hawa, tuendelee na programu zile zingine zote ambazo zimerukwa kwa sababu ya wakati. Nina uzoefu wa kufunganisha harusi na mimi sitawaweka, lakini mahali nitachukua muda ni kueleza maana ya siku ya leo katika maisha yetu kama Wakristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maandiko ambao watu wanapenda kuyatumia sana katika Biblia, kitabu cha Mwanzo mlango wa 2. Ninajua ni wachache waliokuja na Biblia zao, na wale ambao Biblia zao ziko katika simu wanapozifungua, nataka nikatambue uwepo wa Lady Bishop Wa huduma yetu ya Soul Harvest Gospel Ministries, Bishop Pauline Ndumbu, maana yuko pamoja nasi katika nyumba. Mama wave, watu wa Mungu. Pamoja naye amekuja na Reverend Rose ambao wameketi karibu. Amen. Na upande wangu wa left wako watumishi wa Mungu, viongozi kutoka kanisa letu la headquarter kule Kisauni. Naomba nyote wawili muinue mikono muwave watu kama mapacha. Amen. Basi kufikia hapo niweze kuamini ya kwamba umefika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2. Anashukuru leo nyuma yangu niko na bwana harusi na msimamizi wake. Wangekuwa huku mbele, lakini wacha nikubali wawe hapo hapo, lakini masikio yao yawe wazi. Na upande huu wangu wa kulia niko na bibi harusi, na ninaamini ya kwamba tuko sawa. Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18 ni mahali ambapo watu wanapenda kusoma sana, lakini sitasoma hapo 18. Nataka nianzie hapo nyuma, ndio nije hapo 18 ambao watu wanapenda sana kuzungumza. Mlango wa 2 unasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya sita akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilizoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni. Naomba usikilize historia hii vizuri. Haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi. Ninaongea habari ya kabla Adamu hajaumbwa, yale mambo ambayo yalikuwa yamefanyika tayari. Nataka nikulete hapo sasa. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Na hapo mstari wa 7 ndio mambo haya yanafanyika. Sikiza. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampuliza puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden. Unaenda pamoja na mimi? Pumzika hivyo. Hata Mungu alikuwa na garden yake, na mtu wa kwanza wa kuwa katika garden alikuwa ni nani? Ni Adamu. Naona na wanafunzi wazuri. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho.
Na diesel ama petrol imeisha na nitaendelea, hakuna kitu kinasimama. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani,
Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Uzuri wa garden ya Mungu. Nataka nishuke hapo chini kwa sababu ya wakati.
Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni,
Anampatia kazi sasa,
ailime na kuitunza. Kazi ya kwanza ya Adamu ilikuwa ni kulima. Wale watu mumeenda town na hamulimi, munafanya makosa. Kazi ambao Mungu alimpatia Adamu ni kulima na kutunza ile garden. Kwa sababu gani? Mazao yote ambayo yanaliwa na wanadamu yanatoka kwenye hilo shamba. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku ile utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Mstari wa 18, mahali watu wanapenda kusoma sana. Nataka nikueleze kabla, mimi ni mwalimu wa chuo cha Biblia. Hapa ni Mungu alijiongelesha, hakuongea na Adamu. Na wakati huo Adamu ndio kiumbe peke yake cha mwanadamu kilikuwa kinaishi, na Mungu alikuwa hajaanza mikutano yake na Adamu, maana mikutano ya jioni ya ushirika ilianza kufanywa Adamu akiwa na mke wake. So hapa mstari huu ambao watu wanapenda kuusema sana ni Mungu alijiongelesha mwenyewe, alijiita mkutano akajiongelesha. Sikiza Mungu akasema nini? Bwana Mungu akasema. Ndio ujue ni Mungu anaongea, si apaandikwe akasema na Adamu, hapana. Bwana Mungu akasema yeye mwenyewe akasema hivi, si vema huyu mtu awe peke yake. Mungu alisema, sijui alikuwa yuko wapi, lakini aliona mtu anatembea shambani peke yake tu, anazunguka huku, anazunguka huku, anazunguka huku tu peke yake. Sasa Mungu akajituma na akamwangalia, akasema si vyema huyu mtu awe peke yake, maana inaonyesha alikuwa anamuona. Halo, Mungu alikuwa anamuona huyo mtu anaenda hivi, anaenda hivi, anarudi, ana hivi hivi hivi. Alafu ujue ya kwamba wakati huo hakukuwa na sima. Geukia mwenzako mwambie kulikuwa hakuna wali wa moho. Mwambie kabisa, mwambie kabisa, hakukuwa kabisa, haikuweko. Ati ametoka kupika sima sijui nini, haikuweko, haikuweko. Chakula ambacho Adamu alikuwa anakula ni matunda katika shamba la Mungu, fruits. Na watu wamekataa kula matunda, wanakimbilia sima na nyama. Na baada ya kula sima na nyama sana, wameshikwa na magonjwa ya ndani. Na siku ile utapunguza sima na nyama, ungeukie majani na matunda, utatibu magonjwa ya ndani. Mwingine sema basi mimi siwezi kulala, afadhali ile kuku zote na kusaidia. Hakukuwa na hospitali wakati wa Adamu.
Na walikuwa wanaishi bila kukohoa. Hakukuwa na kisima cha kuchimba maji, mito ilikuwa ni minne yapitisha maji pale, akisikia kiu anachota anakunywa. Nataka nikusaidie yale maisha ya kwanza ambao Mungu alianzisha ndiyo original life. Laiti tungekumbuka maisha kama hayo na tuyarudie, tungesaidika sana. Tunaye daktari hapa, si kuja kumtangaza, lakini tunaye daktari hapa. Muangalie huyu mtu, angalia afya yake. Nyama atakula kidogo sana kama atakula, lakini muulize mboga, hatakutajia mboga. Sasa na hizo mboga, hayo majani ndio wanatengenezea madawa, supplements, virutubisho wanatupatia. Achana na hii, chukua hii. Unapewa kapsule moja, unaambiwa hapa kuna kabeji 6 zimekompresiwa, zimewekwa hapo. Ukila hiyo uko sawa. Maana wao wamesoma na wamejipanga waturudishe katika Eden ambao Mungu alitaka watu wote wakae. Nataka nikusaidie mahali shida ilitokea, maana pasipo na kuielewa tutafunganisha harusi hawa, tutawapatia soda. Nataka niambie, soda ilikuwa wapi katika shamba la Edeni? Ilikuwa wapi? Hata leo nikuulize, soda yatengenezwa na nini ambao hakijawahi kuisha, ukasikia leo kuna shortage ya soda, haujiulizi ni kitu gani wewe? Nenda Uganda, Coca-Cola. South Africa, Coca-Cola. Zambia, Coca-Cola. America, Coca-Cola. Ni nini hii kitu? Wao wanafanya biashara, lakini ni tunda gani ambao latoa Coca-Cola ambao halikauki huo mti? Madawa, makemiko. Ni makemiko. Na wanaweka gasi, ukifungua sikia nataka ile baridi basi. Nateuka, unaona kama ndio uko sawa. Geukia mwenzako mwambie umejiroga mwenyewe. Alafu umewekewa utamu. Tumeondokea kazi ya shamba. Adamu alipoumbwa na Mungu alipewa shamba. Muogo, watu hawataki kula muogo. Watu hawataki kula ngwashi, anataka mahamri na mkate wa boflo. Kama sisi tunakula mkate wa boflo, watoto wetu na wajukuu watakula nini? Sausage na vitu vile vingine, na hataki kitu ingine, na pizza. Na ni lazima uwape pizza, maana ndizo zitakuwa ziko. Na hujui pizza ni sijui ni kitu gani, mimi naona vitu tu hata sijui imetengenezwa na nini. Mungu atusaidie sana. Nataka turudi kwa maandiko kuwaunganisha mwanaume huyu aliye mbele yetu kwa madhabahu na mwanamke huyu aliye mkono wangu wa kulia katika njia takatifu ambao Mungu aliangiza, na jambo hili lilinenewa sana na Mtume Paulo kuhusu mambo ya ndoa. Wakati watu wawili wanapopatana, basi njia nzuri ambao Mungu anakubali ni kufanya harusi, na harusi yao iwe takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mnaingia katika maangano ya harusi na mbele ya shahidi ya watu, ni vyema kuangalia ya kwamba jambo hili linampendeza Mungu. Kwanza, mpate heshima kwa wazazi wenu kama wako hai, na kama hawako hai katika nyumba yenu, bila shaka mnawaheshimu. Basi nitauliza wazazi wa bwana harusi wasonge huku. Kule kwenu kwaitwaje kule? Ha? Tafadhali ngojeeni kwanza. Kwenu kwaitwaje? Samamba. Haya, sasa nataka muende Samamba.
Kwenu kwaitwaje? Makindu. Haya, chukua kijana wako na msimamizi wake mwende Makindu. Sasa mwajipanga sasa. Haya, kabla hamujaenda Makindu, acha mama afagie nyumba, maana kuna kujwa. Hamjafika hapa, si Makindu, nendeni Makindu, na mkifika mbishe mlango.
Unajua siku kuu ni leo.
Mzee, mbishe mlango. Umeambiwaje? Umeambiwa karibu? Okay, sawa sawa. Umefika Makindu na umekaribishwa. Haya, sawa. Sasa kama umefika Makindu na umekaribishwa, nataka tufanye kitu kimoja kwa sababu ya muda. Ningewapeleka polepole, tungeanza saa 3 mngecheka mpaka nyote mfurahie, lakini kwa sababu ya muda nataka mnifanyie jambo moja tu. Shikeni msichana wenu, maana wamekuja Makindu, mumpeane kwa mfulana. Kwa mfulana tu, si mpatie mtu mwingine, mumpatie mfulana. Mfulana nawe upokee kwa mikono yako yote miwili. Haya, sasa ukiwa unashikilia hivyo, naomba mama wa msichana atamke kitu kwa msichana wake akienda. Kunaitwa sijui Samamba, kwa itwaje kule? Eh? Chamamba. Haya, bariki mtoto wako akienda Chamamba.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kubariki huyu msichana wangu mahali ataenda, Mungu amubariki na amrudishe, wakae salama salamini kwa hiyo ndoa yao.
Amen. Amen. Baba, na wewe bariki mtoto maana anaondoka.
Naomba msichana wangu anapoenda huyu Irene huko Mamba akaishi maisha mazuri na Mungu awabariki.
Amen. Kijana, umepokea msichana, naomba ukashukuru kwa wazazi kabla hawajaachia msichana wao. Useme tu washukuru.
Nataka nichukue nafasi hii kushukuru Baba Dominic na Mama Mbige kwa kuniamini na kunipa mtoto huyu, na hili nitamtunza na asante.
Amen. Jamani, makofi. Amen. Basi naomba kwa wazazi kwa kuachilia msichana wenu na mkarudi kwenu huko Makueni, sijui wapi, na Mungu awabariki mnapopishana na malori mkirudi nyumbani. Mungu awasaidie sana. Haya, sasa nanyi wazazi wa kule mwaita Pamamba, haya nendeni Pamamba sasa. Ninyi nendeni huko Pamamba mkafagie fagie, maana tutakuja jioni. Basi nawe Jackson, naomba ukaletwa. Nataka tufanye kitu kimoja kwa sababu ya muda. Ningewapeleka polepole, tungeanza saa 3 mngecheka mpaka nyote mfurahie, lakini kwa sababu ya muda nataka mnifanyie jambo moja tu. Shikeni msichana wenu, maana wamekuja Makindu, mumpeane kwa mfulana. Kwa mfulana tu, si mpatie mtu mwingine, mumpatie mfulana. Mfulana nawe upokee kwa mikono yako yote miwili. Haya, sasa ukiwa unashikilia hivyo, naomba mama wa msichana atamke kitu kwa msichana wake akienda. Kunaitwa sijui Samamba, kwa itwaje kule? Eh? Chamamba. Haya, bariki mtoto wako akienda Chamamba.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kubariki huyu msichana wangu mahali ataenda, Mungu amubariki na amrudishe, wakae salama salamini kwa hiyo ndoa yao.
Amen. Amen. Baba, na wewe bariki mtoto maana anaondoka.
Naomba msichana wangu anapoenda huyu Irene huko Mamba akaishi maisha mazuri na Mungu awabariki.
Amen. Kijana, umepokea msichana, naomba ukashukuru kwa wazazi kabla hawajaachia msichana wao. Useme tu washukuru.
Nataka nichukue nafasi hii kushukuru Baba Dominic na Mama Mbige Kwa kuniamini na kunipa mtoto huyu, na hili nitamtunza na.
Amen. Jamani, makofi. Amen. Basi naomba wazazi kuachilia mchango wenu na mkarudi kwenu huko Makueni, sijui wapi, na Mungu awabariki mnapopishana malori mkirudi nyumbani. Mungu awasaidie sana. Haya, sasa nanyi wazazi wa kule mwaita kwa mamba, haya nendeni kwa mamba sasa. Ninyi nendeni huko kwa mamba mkafagie fagie, maana tutakuja jioni. Sasa mnakuja kwa madhabahu, mnakuja kanisani. Haya, wamekuja kanisani. Amen, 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 amen. Wamefika kanisani, wamekuta mchungaji hapo kanisani. Amen. Sasa naye mchungaji anachukua nafasi ya kuongea na bwana harusi. Microphone si kama iko na kama inafanya kazi, mshikilie ili aweze. Kama ifanye kazi, sisi tunaendelea tu, tunaendelea. Amen. Nataka niongee na wewe Jackson na unijibu. Jackson, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa katika hali halali, taishi pamoja kama vile Mungu amewaamurisha katika ndoa takatifu. Utampenda, utamheshimu, utamtunza, na wakati wa shida ama wakati wa hali ngumu za kimaisha na wakati wa hali za kufanikiwa kimaisha, taacha wanawake wengine wote na kuambatana na huyu peke yake hadi mwisho wa maisha yake, ama hadi kifo kitakapowatenganisha. Sema ndio nitakafanya ama ukanushe. Amen. Jamani, makofi. Naomba kipaza sauti kiende pande huu mwingine. Irene, unamchukua mwanamume huyu awe mume wako halali wa ndoa, taishi na yeye, utampenda, utamtunza kama vile Mungu ameamurisha katika hali hii, utamtii, na katika changamoto zote za kimaisha utamvumilia, na pia ukiachana wale wengine wote utaambatana na huyu, mradi mnapoishi pamoja. Sema ndio nitafanya maukanushi. Jamani, shangwe na vigelegele. Sasa basi, naomba ukaweze kushika mkono wake wa kuume vizuri, na mkiwa mmeshikana hivyo, nataka kaweze kusema mambo haya. Naomba kipaza sauti kije kwa Jackson. Sema, mimi Jackson Mwayama
Mimi Jackson Mwayama
na kuchukua wewe Irene
na kuchukua wewe Irene
kuwa mke wangu halali wa ndoa.
kuwa mke wangu halali wa ndoa.
Nitaishi na wewe
Nitaishi na wewe
kuanzia siku ya leo na kuendelea, kwa changamoto zote za maisha,
kuanzia siku ya leo na kuendelea, kwa changamoto zote za maisha, kwa wema na kwa ubaya,
kwa wema na kwa ubaya, kwa utajiri na kwa umaskini, kwa ugonjwa na kwa afya.
kwa utajiri na kwa umaskini, kwa ugonjwa na kwa afya.
Nitakupenda, nitakutunza,
Nitakupenda, nitakutunza
mradi tunapoishi pamoja.
mradi tutakapoishi na
Na kwa hivyo nakupa nadhiri yangu.
kwa hivyo nakupa nadhiri yangu.
Amen.
Amen.
Nataka microphone iende kwa bibi harusi.
Sema mimi Irene Mwikali
Mimi Irene Mwikali
na kuchukua wewe Jackson
na kuchukua wewe Jackson
kuwa mume wangu halali wa ndoa kuanzia siku ya leo na kuendelea.
kuwa mume wangu halali wa ndoa. Kuanzia siku ya leo na kuendelea, nitaishi na wewe
Nitaishi na wewe katika changamoto zote za maisha, kwa mema na kwa mabaya, kwa utajiri na kwa umaskini, kwa ugonjwa na kwa afya.
katika changamoto zote za maisha, kwa mema na kwa mabaya, kwa utajiri na kwa umaskini, kwa ugonjwa na kwa afya.
Nitakupenda, nitakuheshimu, nitakutii mradi tunapoishi pamoja.
Nitakupenda, nitakuheshimu, nitakutii mradi tunapoishi pamoja.
E Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Na kwa haya yote nakupa nadhiri yangu.
Na kwa haya yote nakupa nadhiri yangu.
Amen. Jamani, makofi hapo bwana. Niachilie huo mkono na usifinye. Nikushikilia. Basi naomba nadhiri ambazo mnapeana mmoja kwa mwingine nipewe hapa kwa madhabahu. Kama ukiangalia ukiona signal sawa. Asante my brother. Amesema ndiye mpaka akafurahi tukaona jino la Christmas. Amen. Sawa. Naomba mpokee hizi pete. Hiyo ni yako na hii ni yako. Sawa sawa. Sasa naomba wewe mvishe pete huyo mke wako sasa, ishara na alama ya upendo usioisha. Haya, inua, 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 inua juu kabisa, watu waone na watu wa picha waone. Nataka mkaweze kunena maneno haya nyuma yangu. Nitakapokuongoza. Inua kidole chenye pete juu na mkono ambao unashika pete uwe juu yake kabisa. Huu mkono hapo juu kabisa, hapo karibu ya kidole utakachovalisha. Kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Unakiona ni kipi? Wewe umeruka bwana. Cha kwanza ni gani? Ule moja, mbili, tatu, nne hapo. Haya, sasa rudia maneno haya. Ukitaka kushout shout. Sema Irene,
Irene,
kwa pete hii na kuoa
kwa pete hii na kuoa
vitu vyangu vyote vya ulimwengu huu
vitu vyangu vyote vya ulimwengu huu
na kuridhisha mwili wangu na kuridhisha kuanzia leo na kuendelea.
na kurithisha mwili wangu na kurithisha kuanzia leo na kuendelea,
Haya, teremsha pete sasa katika jina la Baba
katika jina la Baba
na Mwana
na Mwana
na Roho Mtakatifu. Amen. Haya mwanangu Irene Mwikali, siende sana, huyu jamaa ni mrefu sana, ukoo wao ni wa Wamasai. Simtese mwanangu. Haya, nataka useme, umeona kidole hili iko wapi? Hapo. Haya, sasa rudia maneno ya nyuma yangu, sema Jackson,
Jackson,
kwa pete hii na kuoa mwili wangu wote na kuridhisha mali yangu yote ya dunia hii
kwa pete hii na kuoa mwili wangu wote na kuridhisha mali yangu yote ya dunia hii na kuridhisha kuanzia leo na kuendelea, katika jina la Baba na Mwana.
na kuridhisha kuanzia leo na kuendelea, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Jamani, shangilieni kwa makofi. Amen. Jackson anafurahi kweli. Ni kama kwamba ameona kitu hajawahi kuona tena.
Mkono wake sasa, wamshikane, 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 kwa sababu huyo mtumishi wa Mungu Jackson na Irene wamekubali kuunganishwa pamoja katika ndoa takatifu mbele ya Mungu na mbele ya watu wote ambao wamefika katika harusi hii. Nami natangaza kama mtumishi wa Mungu na kama ofisa wa serikali ya taifa la Kenya ya kwamba sasa hawa ni mume na mke katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Basi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu awabariki, awaongoze na awahifadhi katika ndoa yenu. Ndoa ilianzishwa na Mungu na hakuna wale ambao mtasema wao ndio expert katika ndoa, ila tu mkinyenyekea mbele za Mungu, Bwana atawaonyesha njia ya kuenda katika ndoa yenu. Amen. Basi taka nisongee karibu hapo, ambao mgeuke tuangalie watu kule sasa, na watu wasonge ili wale walioketi wakaweze kuwaona. Kama wewe haujateuliwa kupiga picha, tafadhali sasa ondoka mbele yetu, tubaki na wale cameraman waliolipwa peke yao. Yatosha hizo wamechukua, na usitumie mtu kabla hawajakuruhusu. Wewe kaa nazo tu, kaa nazo, kaa nazo. Naomba msonge mbele kidogo tu, tusije hapo. Naomba nafasi hapo. Amen, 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 amen. Sawa, sawa. Haina neno. Usitoe ya kwako hiyo. Basi nimesimama hapa kuleta tangazo mpya. Nimekasa sana, tamnyang'anya na yako. Nimekuja kuleta tangazo mpya ya kwamba katika mji wa Samburu basi kumetokea tangazo bao kuna maharusi wapya, the latest couples, na ndio nimesimama kuwatangaza Mr. and Mrs. Jackson. Wapokeeni kwa shangwe na vigelegele. Jamani, shangwe ziko wapi? Shangwe ziko wapi? Ngoja, ngoja, ngoja. Itabidi nirudie hiyo tangazo. Na kama hautasimama na kushangilia hauli pilau. Tutahakikisha umesukuma mpaka barabarani. Halo, haya, simama nitangaze. Simama nilete tangazo. Si mnawapokea jamani? Mtu amebisha mlango kule, unamwambia karibu tu, wewe fungua mlango, fungua ziko dirishani. Ai, hapana. Hapana. Haya, mko sawa? Nikurudia, narudia tangazo. Nirudie tangazo. Na unajua vitu vingine tunavifanya na ukisiheshimu vinafanyika kwako pia.
Amina.
Sema amina. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kama askofu na kama ofisa wa kufunganisha ndoa na pia mamlaka iliyopewa na serikali ya Kenya, natangaza ndoa mpya katika mji wa Samburu ya Mr. and Mrs. Jackson. Katika jina la Baba na Mwana na Apewe nafasi. Mwanangu, nimekupa nafasi. Na kama wataka, sijui mliongeaje. Kuna vitu vinafanywa ukitaka hautaki, hiyo sio silazimishi. Silazimishi kabisa. Silazimishi. Lakini kama mmepanga basi mfanye, basi fanyeni. Nataka jambo lingine. Kama mmepanga kufanya vifanyeni, kama hamjapanga mviache.
Kama kuna nyimbo hapa iteremshwe.
Naomba Kuna
Sina budi ila nimusifu. Ona kile amefanya Mungu. Ona
Hallelujah. Tusherehekee leo. Mungu ametenda mambo makubwa. Irene na Jackson. This is a blessing from Jehovah. Hallelujah.
Tusherehekee leo.
Mungu ametenda mambo makubwa.
Irene na Jackson.
This is a blessing from Jehovah.
Tusherehekee leo.
Mungu ametenda mambo makubwa.
Irene na Jackson.
Hallelujah. Tunainua Yesu juu. For the love so true, mikono juu.
Tuimbe pamoja.
This wedding is covered by Jehovah. Oh, yeah. Tunainua Yesu juu. For the love so true, mikono juu.
Tuimbe pamoja.
This wedding is covered by Jehovah. Biti ikicheza na kanisa linaimba, familia yote imejaa furaha. Tears of joy, but we dancing tonight, 'cause God made everything so right. Jackson amepata favor kutoka kwa God.
Irene ni blessing.
Ndani ya maisha yake.
Leo ni ushuhuda wa pendo wa kweli.
And heaven is smiling upon this union. Move to the right, tuimbe pamoja. Move to the left, celebrate the blessing. Move to the right, Jehovah is leading. No more worries, no more fear. Twende sasa, everybody sing.
King of Kings ndiye ametenda.
Tonight we dance in His presence.
With joy, love and thanksgiving.
Twende sasa, everybody sing.
King of Kings ndiye ametenda.
Tonight we dance in His presence.
With joy, love and thanksgiving.
Tunamshukuru Baba wa rehema kwa kuwaleta mpaka madhabahuni.
Katika season zote watashinda, 'cause Jesus, tunainua Yesu juu, eh. For the love so true, mikono juu.
Tuimbe pamoja.
This wedding is covered by Jehovah. Oh, eh. Tunainua Yesu juu. For the love so true.
Ameenda wapi? Angetoka kwa moto ile pale. Eh.
Bwana harusi ni mwanasebene, sijui anasemaje leo kuhusu masebene.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Oh, Adonai, ulikonitoa nashindwa kueleza. Uinuliwe Yesu,
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe mwenye uwezo,
Yesu Hebu kumbuka pale Mungu amekutoa. Ungesema nini kwa marafiki? Kama si baba ungeeleza nini kwa majirani?
Kama mtoto wako.
Kama mwenzio muone kama mtoto wako.
Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Endesha pikipiki polepole mwanangu, usije ukaua mtoto.
Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Kama mtoto wako.
Kama mtoto wako.
Kama mtoto wako.
Kama mtoto wako. Yesu hajasafiri, Yesu hajasafiri. Yesu hajasafiri, yuko hapa. Yesu yuko
Bwana harusi ameweza hajaweza? Nasema bwana harusi ameweza hajaweza? Wapigeni makofi basi. Niliwakwambia kwa hebu onyesha, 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 onyesha. Haya, tunazunguka tu namna hiyo sasa. Mpaka chini bibi harusi twende. Asante sana. Ati. Kata Kawaya. Alright. Asanteni.
Tunakushukuru Baba kwa neema ya ndoa. Umeunganisha Irene na Jackson milele. Katika hekima yako wamefika hapa leo. Upendo wao uwe ushuhuda wa kweli. Haleluya, tunalitukuza jina lako. Umeifanya hii siku kuwa nzuri sana, katika furaha na machozi ya shukrani. We give you glory for this holy union.
Miaka imepita wakitembea kwa imani, leo wamefika mbele yako kwa shukrani, si kwa nguvu zao wala si kwa uwezo, ni kwa neema yako Jehova umewafikisha. Irene baraka ndani ya maisha yake. Jackson amepewa msaidizi wa kweli. Mioyo yao imejengwa katika Kristo, na leo wanaanza agano la milele.
Bariki nyumba yao iwe amani, kila siku wajazwe na Roho Mtakatifu, wakipitia furaha na changamoto pia, wasimame pamoja ndani ya upendo wako.
Wazazi wanafurahi kwa machozi ya shukrani. Kanisa linaimba nyimbo za sifa leo.
Mbinguni kuna furaha kwa agano hili, kwa maana upendo umetoka kwako Bwana. Wape hekima ya kujenga familia na mioyo ya kusamehe na kuvumiliana katika afya njema na katika uzee, waendelee kukutumikia pamoja.
Jackson ampende Irene kama Kristo, na Irene asimame naye kwa pendo. Hii ndoa iwe nuru kwa wengi duniani, na jina lako litukuzwe milele yote. Irene, Ihe,
Shukuru Baba kwa neema ya ndoa.
Umeunganisha
Umeunganisha Irene na Jackson.
His holy presence forever begins in His holy presence.